Nchini Msumbiji, uasi mbaya unaendelea katika jimbo la kaskazini la Cabo Delgado. Tangu mwaka 2017, zaidi ya watu 780,000 wamekimbia makazi yao, shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa liliripoti mwezi Mei. Takriban watu 144,000 wamepata makazi Pemba Metuge, ikiwa ni moja ya wilaya ambazo serikali na mashirika misaada ya kibinadamu yanaendesha kambi za wakimbizi wa ndani. Antonio Gulene anaishi katika moja ya kambi hizo. Mwaka 2020 alikimbia kijiji chake katika wilaya jirani ya Quissanga baada ya wanamgambo kumchukua mateka kwa siku kadhaa. Alishuhudia mateka wengine wakiuawa.
Esse senhor matador chamavam-se pelo um nome dele. Chamaram-lhe Hamza. Levantou um homem gordo com faca dele amarelada. Veio sentar em cima daquele senhor. Juraram-lhe aqui, taparam-lhe os olhos, começaram a lhe cortar. E aquele senhor, na verdade, foi matado. Lhe desataram. Então vieram na minha pessoa. Aquele mesmo matador gordo, esse Hamza. Então sentou a minha em cima. Tudo isto no areal bem entrado. Sim, senhor, já o meu dia chegou. Outros agarraram minhas pernas. Tenho cicatriz aqui. Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez. Eu comecei a rezar. Allahu Akbar. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Então aquele senhor, ei, mwache mzee huyo bwana. Mwache, fungue. Na aquele rapaz, deixam lá esse senhor, desamaram lá.
Shambulizi la kwanza lililoripotiwa Cabo Delgado lilitokea mwaka 2017 katika wilaya ya pwani ya Mocimboa da Praia. Takriban watu 10 waliuawa. Wakati huo serikali ya Msumbiji ililaumu majambazi kwa mauaji hayo. Baadaye kundi liitwalo Ahlu Sunna wa Jama lilidai kuhusika na uvamizi huo na matukio mengine. Mwaka 2018 viongozi wa kundi hilo walijiunga na wanamgambo wa Islamic State na baada ya hapo kundi hilo lilitiwa moyo zaidi.
E em 2020 eles assumem a capacidade de atacar vilas sedes distritais, nomeadamente Mocimboa, de Muidumbe, de Macomia, de Quissanga e depois novamente Mocimboa, que ocuparam durante cerca de um ano.
Vikosi vya jeshi la Msumbiji kwa kushirikiana na Rwanda vilitoa tena udhibiti wa mji huo hapo Agosti mwaka 2021. Mwaka huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliitaja ISIS Msumbiji kama kundi la kigaidi na kumuita kiongozi wake Abu Yasir Hassan gaidi wa kimataifa.
Kuwa pamoja na wao ni umani nkulu
VOA ilipata video ya watu wanaodaiwa kuwa wanamgambo katika eneo linaloaminika kuwa ni Mocimboa da Praia. Katika video hiyo iliyorekodiwa mwaka 2019, kiongozi wa wanamgambo Bonomodo Machude Omar anawaambia raia kwamba wanamgambo wamekuja kuwakomboa katika ukandamizaji wa serikali na kukomesha unyonyaji wa maliasili.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi na aje awe pamoja nako hata kuliko kushirikiana na wadudu wao.
A questão não tem nada a ver com isso. Uma coisa é o discurso propagandístico utilizado por movimentos rebeldes. E, neste caso, o islamismo foi a ferramenta que aquele grupo encontrou para reivindicar um conjunto de direitos económico-políticos.
Sio ya kujizuia mkutu wala sehemu nyingine, kwa sababu sawa.
Mwanzoni mwa mwaka 2020, wanamgambo walishambulia baadhi ya vijiji vya wilaya ya Quissanga. Waliamuru wanavijiji kuondoka, la sivyo wakabiliane na matokeo mabaya. Walichoma moto na kulipua nyumba, kuwateka nyara baadhi ya wanawake na watoto na kuua baadhi ya wanaume. Habari za kukatwa vichwa na vitendo vingine vichafu zilisikika kwa wale waliotoroka. Aminisina Patricio alikimbia na familia yake April ya mwaka huo.
Em Quissanga entraram, nesse dia entraram, essa hora que nós saímos, era no mato, dormir aí mesmo. E nesse dia chovava chuva muito, quando estávamos aí mesmo no mato. Ficamos aí mesmo até amanhecer.
E saímos e andamos 3 dias no caminho para Metuge.
Tangu wakati huo, Patricio na mume wake wamekuwa wakilea watoto sita, watatu wakiwa ni watoto wao na watatu wengine wa dada yake aliyetekwa na waasi, na mpaka sasa hajulikani alipo.
Capturado com essas terroristas.
E nunca mais voltou.
Nunca. Nem comunicação dela não tem.
Rosa Fernando pia alikimbia wilaya ya Quissanga wakati kijiji chake kiliposhambuliwa mwaka 2020. Yeye na familia yake walitumia wiki moja wakitembea msituni wakitumai kupata usalama. Waliishia katika kambi nyingine ya Pemba Metuge.
Wani nano khalaka nano lima, nano thumihaca etthu mpirothi, nalimaka wale nano nlima nanhaku apho nthumihacaka yole nanhaku olele, khuphwanya kikontu phwanca kovira sithumihaca mpirothi mwasapula, nanruwa, nttesa, phwanjaka waathumiherya atthu mwasapau, yele ile narwana wuuthumelani khwawe, ile narwana mathapani.
Fernando anasema kambi hii ya Pemba Metuge ina tatizo la makazi. Nyumba yake ni ndogo na si imara.
Vannoonela va ninniri moorupa ikhove, niri moorupa ikhove nanso marupelehu ikhove nirimo momo vale ri moovuveliya, vannooreriya hirupa ipula va narupa lipula mwaana owoona maaci mmo woottene mmo, ocala maaci mmapani mmo moothene ovuva.
Wengi wa watoto waliohamishwa makazi kutokana na mzozo wa Cabo Delgado wameathirika kiakili. Wengine wameshuhudia matukio ya kutisha, labda mauaji ya mzazi, na wako katika hatari ya kuathirika zaidi kisaikolojia.
Não falam e não gostam de falar daquilo, não gostam de falar das suas zonas. Até que em algum momento se falam, é porque epa, viveram lá por muito tempo, tentam recordar aquilo que eles passaram, que as brincadeiras, não sei o que, mas não é muito frequente lembrar daquilo. Por isso que eles fazem muita coisa aqui, tem muitas brincadeiras, já tem jogo de dama, tem alguns já tentaram trazer aqui televisão, plasmas, antenas, para em algum momento assistir. Tem muitas brincadeiras que eles fazem para não lembrar daquilo que eles passaram.
Huu ni mwaka wa kwanza wa Zainabo Momad kama mwalimu. Ana wanafunzi 92 wa darasa la tatu. Idadi ni zaidi ya anavyoweza kumudu mara moja. Kwa hivyo nusu wanakuja siku moja na nusu inayofuata siku nyingine, wakibadilishana siku za wiki. Momad alilazimika kuondoa mgawanyiko uliokuwepo kati ya wanafunzi wake.
Trabalhar com eles é muito bom, uma vez que eles não têm discriminação um do outro, até que em algum momento eles tentavam sentar entre deslocados e entre nativos, mas eu sempre faço uma maneira, ou arranjo uma maneira de juntar eles para não haver discriminação ou para não haver um tipo de desprezo, porque sentar aqueles do outro lado e outros do outro lado seria como se fosse um desprezo ou uma discriminação. Então, eu tento sempre juntar eles.
Hata kabla ya mzozo huu, Cabo Delgado ilikuwa mojawapo ya sehemu zenye viwango vya chini vya kusoma na kuandika nchini Msumbiji. Ni chini ya nusu ya watu wake ndio wanaojua kusoma. UNICEF inasema mzozo huo umeharibu zaidi ya shule 220 na kuhatarisha fursa za vijana kupata elimu.
You have less than 50% of the children in this province that from the primary school have the possibility to get access. But while they are moving grade by grade, they are becoming more and more children abandoning, because unfortunately many families are activating what we call the negative coping mechanism. A child could be exploited on labor, a child could be exploited in many other things. Early marriage. Many girls are abandoning schools because they are getting spouse, because they are getting pregnant, and they have not anymore the right of their childhood.
Kama ilivyo kwa elimu, afya ya umma imekuwa na shinikizo kubwa.
Ukosefu wa usalama umesababisha maelfu ya watu kuhama makazi yao na kuelekea kwenye kambi ambazo vifaa vyake vya vyoo na afya tayari vilikuwa havitoshi. Uhaba wa maji safi na huduma za afya unatishia watu waliokimbia makazi yao na jamii wenyeji. Mtaalamu wa afya wa UNICEF Isabel Pereira akitembelea kambi katika wilaya ya kusini ya kati ya Cabo Delgado ya Chiure, anasema anahofia changamoto zaidi wakati wa msimu wa mvua kuanzia mwezi Novemba hadi April.
We had episodes of cholera in the previous year here in Cabo Delgado. So we never know if we are totally free, and we may expect still with the rainy season to have maybe a cholera outbreak. The number of diarrhea cases are increasing with the rainy season, and definitely it's key to do the washing to avoid cholera.
Inaweza kuwa vigumu kwa watu waliokimbia makazi yao kupata matibabu ya kipindupindu, malaria na magonjwa mengine ya kawaida hapa. Shirika la Afya Duniani WHO linashirikiana na Wizara ya Afya ya Msumbiji katika uboreshaji wa afya kwenye maeneo yenye migogoro ya Cabo Delgado. Wanajenga kliniki pamoja na vituo vya matibabu vinavyohamishika. Hata hivyo, ukosefu wa usalama umekuwa kikwazo kikubwa kwa huduma za afya.
You know, the situation in Cabo Delgado is critical, and many health facilities have been destroyed or completely, partially or completely destroyed. And also the health care providers had to move with all the people. Now we are having some places with healthcare is where healthcare is provided, but we don't have enough medication. Funding is one part, but the allocation of the good amount of drugs is still under process.
Afya ya jamii na uchumi wa Cabo Delgado ni duni, hali ambayo imetengenezwa kwa miongo kadhaa. Jimbo lina utajiri wa maliasili, rubi, dhahabu, mbao na grafiti, na ugunduzi wa hivi karibuni umeonyesha kuwa ni moja ya hifadhi kubwa zaidi ya gesi asilia barani Africa. Lakini wenyeji ambao wengi ni wakulima na wavuvi hawaoni faida yeyote. Wanasema faida inakwenda kwa wasomi, kwa mashirika ya kimataifa pamoja na mafisadi. Wengine wanasema kugawana kwa usawa utajiri unaotokana na mali asili ya Cabo Delgado kunaweza kupunguza au kumaliza mzozo.
Que é fundamental para diminuir as clivagens e as tensões. E depois diversificar a economia, porque a economia extrativa beneficia um conjunto de empresas muito restritas, multinacionais, que não criam empregos, não é? Podem ser muito importantes no pagamento de impostos ao Estado e reforçar depois o erário público, que pode depois ser utilizado no investimento em serviços públicos que melhorem as condições de vida das pessoas. Só que isto demora tempo.
Kuunda fursa zaidi kwa vijana ni mbinu mojawapo katika kupambana na uasi na ukosefu wa usalama kwa ujumla. Kwa hivyo basi, mwanzoni mwa mwaka 2022 serikali ya Msumbiji ilishirikiana na washirika wa kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa kupanua taasisi ya ufundi ya Cabo Delgado inayopatikana katika mji wa pwani wa Pemba.
Aqui os jovens adquirem ferramentas de saber fazer. E nós sabemos todos que o processo de formação profissional é aquele que prepara o jovem para o mundo do trabalho. A formação é um processo de transição da vida da escola para o mercado de trabalho. Então, jovens com ferramentas de saber fazer, eles serão competitivos no mercado de trabalho e daí poderão ingressar e fazerem coisas úteis e que possam garantir a sustentabilidade deles e dos seus próprios familiares.
Luisa Orlando alikuja Pemba kutoka kijiji cha Mwatide katika wilaya ya Muidumbe, kilomita 225 kutoka hapa. Yeye na familia yake walifanikiwa kukimbia baada ya kuona nyumba yao inachomwa na kuwa majivu. Akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 18, anajifunza ufundi wa mabomba ili kuboresha makazi ya watu wengine na maisha yake mwenyewe.
Mais focada no trabalho, porque para tirar essa mentalidade, porque muita gente diz: ah, esse trabalho é masculino, vocês mulheres não podem fazer isso. Canalização é só para homens. Não, não é verdade. Nós estamos cá a aprender como ser um bom canalizador e graças a Deus na nossa turma somos mais raparigas do que rapazes, sim.
Wakazi wengi kwenye kambi za makazi ya muda hutumia masaa mengi kusubiri malori yanayobeba chakula cha mgao, ikiwa ni msaada kutoka shirika la mpango wa chakula duniani WFP. Mara moja kwa mwezi wanapokea mgao wa maharage, mchele pamoja na mafuta ya kula.
The food baskets have been mainly composed by rice, oil and beans, and this represents around 80% of the energy requirements of a household composed by 5 members.
Wengi hapa wanasema chakula hiki cha mgao ni kidogo na hakiwezi kudumu kwa mwezi mzima. Fatima Baidul ana wasiwasi kuhusu lishe ya mtoto wake wa miaka 2.
Meu filho come arroz só, mas é triste. Eu gostaria de variar os alimentos, porque ele é muito bebê. Estar a comer só arroz, arroz sem variar as comidas.
Baadhi ya jumuiya wenyeji zinawapa waathirika ardhi ya kulima. Shirika lisilo la kiserikali la ADEL, wakala wa maendeleo ya kiuchumi ndani ya Cabo Delgado, hutoa sio tu chakula bali pia mbegu na zana za kilimo.
Então, a questão da distribuição de insumos agrícolas é uma das etapas do projeto. O projeto tem várias etapas, como reencaminhamento das crianças nas escolas, reencaminhamento das pessoas aos hospitais. Também temos a questão da reabilitação baseada na comunidade. Então, vimos que havia uma necessidade de fortalecer aquilo que era a segurança alimentar das famílias. Então, para devolver a esperança àquelas pessoas, tivemos essa ideia de oferecer esses insumos agrícolas, dar instrumentos, né, para que eles possam produzir e não sejam totalmente dependentes da ajuda humanitária.
Wengi wa waathirika walikuwa wamezoea kilimo cha kujikimu. Kulima angalau baadhi ya vyakula vyao wenyewe kunaweza kuwasaidia kujenga upya utu na maisha yao. Abdul Karimo alifika katika kambi hii ya wilaya ya Metuge ya wakimbizi wa ndani hapo April mwaka 2020. Akikimbia kutokea wilaya ya Quissanga, anajenga upya nyumba kwa ajili yake, mke wake na watoto wao 6. Wote wanaishi maisha ya kutokuwa na uhakika.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes. Quase eu não estou a gostar para voltar para trás. Perdemos um vizinho aí, logo apanharam, cortaram, até deixavam aí, ali na estrada, tínhamos uma barraca aí, ali no mercado, cortaram ali mesmo, mesmo apanhava muitas pessoas, mas aquelas tinham salvado, não cortaram nada, mas ele já tinha cortado. Ele foi cortado através de, ele usava uma camiseta de denúncia. Então logo, quando viram de que esse aqui é quem, afinal de contas você está a seguir este aqui, logo eles pegaram e cortaram. Então aquelas pessoas outras logo deixaram.
Mamlaka inasema ni salama kurejea Quissanga.
O nosso distrito está calmo, mas muito calmo. O sentimento de medo é quem a pessoa onde teve esses problemas, não falta de ter medo, mas depois há uma vontade de voltar a casa.
Licha ya madai haya ya mkuu wa polisi wa wilaya, watu wengi waliohamishwa wanasita kurejea, wakiwa wanakumbuka kile walichopitia.
Mas isso de voltar para a zona, nem sei bem porquê. Até agora eles estão a atacar. Então não acho conveniente que agora aqui gosto de voltar para trás porque estou assim com mãos cruzadas porque eles ainda estão a atacar. Então pelo menos aqui, como aqui ainda não chegaram, é para nós pretendemos estar aqui Só que estamos a sofrer, não estamos a ver lugar para a vivência. Veja esses alpendres, com esta chuva aqui, pinga. Até agora que eu estou na construção, aí estou a tentar construir, minha alpendre tinha caído com o vento, aquele vento que vinha.
Kwa watu waliohamishwa kama Fernando, mojawapo ya rasilimali chache walizonazo kwa wingi ni muda.
Kiorimelo, mama kiorimelo, mama kiorimelo. Kiorimelo, mama kiorimelo, mama kiorimelo.
Nabya makari ilelo nilaweke.